Ukatili wa kijinsia kwa watoto na kwa wamama. Niwaombe jeshi la polisi na vyombo vingine mnavyoshughulikia jambo hili kuhakikisha mnakuwa na ubunifu, mnakuwa na mbinu, mnakuwa na teknolojia ambayo itasaidia, kwa sababu kama tatizo lipo na bado limeendelea kusogea, maana yake hapo bado tunahitaji ubunifu wa hali ya juu katika kuhakikisha tunakwenda na hiyo kasi ya mabadiliko na tabia mbovu ambazo zinaonyeshwa na baadhi ya wananchi ambao sio waaminifu. Tuwalinde watoto wetu. Sisi tumelindwa na sisi tuwalinde.
Mwanamke amekuwa nguzo muhimu sana katika maendeleo tofauti tofauti ndani ya nchi yetu, kadhalika na katika shirika letu la Hifadhi za Taifa Tanzania. Mwanamke amepewa nafasi, na hii yote ni kuhakikisha kwamba mwanamke yuko mstari wa mbele kabisa katika kuunga jitihada mbalimbali za uhifadhi na utalii. Na kwa sasa tunaweza tukaona wanawake ndani ya shirika la TANAPA ambavyo tunaweka jitihada kubwa kuunga jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutangaza utalii wa nchi yetu ya Tanzania.
Wanawake wote kutumia fursa hii. Wanawake wengi sasa hivi wanatafuta kipato, kwa hiyo wana uwezo wa kuwa na kipato binafsi. Kwa hiyo tunawashauri wanapofikiria swala la kutembea maeneo ya kwenda kupumzika na familia, hifadhi za taifa iwe ni chaguo la kwanza.
Wanawake wamekuwa wakipewa nafasi za kufanya ubunifu mbalimbali katika kutoa mawazo na kuboresha utendaji kazi ambao kama shirika unaendelea katika kuhakikisha kuwa tunakuwa na mifumo ya teknolojia katika kazi zetu mbalimbali, ikiwa kazi za utoaji vibali, ikiwa tuna mifumo pia ya uuzaji vitalu vya kitalii. Kwa hiyo kama shirika hatujabaki nyuma, teknolojia ni sehemu yetu na tunatembea na teknolojia.